Serikali imewataka waganga wakuu wa mikoa yote nchini kufanya tathmini ya vifaa tiba vinavyohitajika kuanzia kituo cha afya mpaka ngazi ya taifa ili kutoa ubora wa huduma inayohitajika kuhakikisha huduma ya bima ya afya kwa wote itakapoanza inakidhi matarajio kwa wananchi. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Kauli ya serikali imetolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati alipokutana na viongozi wa dini na wawakilishi wa wazee kwa lengo la kujadili mpango wa bima ya afya kwa wote na kupokea mapendekezo ya viongozi hao.
Nitumie pia fursa hii kuwataka waganga wakuu wa mikoa yote nchini, kila mmoja afanye tathmini zahanati yake ina vifaa tiba vyote vinavyopaswa kuwepo katika zahanati husika, kituo chake cha afya, hospitali yake ya wilaya, hospitali yake ya rufaa ya mkoa, pamoja na hospitali za kitaifa.
Kwa upande wao, viongozi wa dini wametoa maoni yao.
Watanzania wote waone maana na umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Tujifunze kuwekeza zaidi katika afya zetu.
Ingekuwa vizuri kama bima hii ingekuwa ikadili na special case yenyewe, regulator pengine wakawa ni wizara wenyewe au kitengo kingine ambacho tunaamini kabisa kitakuwa na umuhimu wa kusimamia na kuliangalia jambo hili la bima ya afya zaidi kuliko kujumuisha na bima ya zingine na regulator kumfanya kwamba ni tira ambaye tunaamini majukumu yake ni makubwa sana.
Huduma, nafikiri huduma iwe ni kitu cha muhimu zaidi kwa kuwajali kwa ngazi zote. Wazee wasiokuwa na uwezo, wajue ni wengi zaidi katika nchi, wanahitaji usaidizi mkubwa, na usaidizi wao ni katika tiba. Tiba ndiyo maisha. Unapokuwa na tiba nzuri, kwa kweli maisha yanakwenda vizuri zaidi. Unaweza kufanya kazi zingine kwa manufaa ya taifa hili.
Kuhusu hoja ya kuondoa masharti ya kujiunga na bima ya afya, Waziri Ummy Mwalimu amesema.
Na nimeona maoni ya wananchi kwamba tujiunge, tusiweke masharti. Hata unapoenda kukata kadi, unapoenda kukata bima ya gari, unakata kabla gari halijapata ajali. Unakata bima ya gari kabla gari halijapata ajali. Unakata bima ya kujikinga, ya kuilinda nyumba yako kabla nyumba haijaungua au haijapata majanga. Kwa hiyo ili bima ya afya iwe endelevu na stahamilivu, ni muhimu sana kwa Watanzania tukajiunga tukiwa bado sio wagonjwa.
Kwa upande wao, wananchi wameelezea matarajio yao iwapo muswada huo utapita na kuwa sheria.
Kama itafanikiwa hii bima ya afya itakuwa na umuhimu mkubwa sana, hususan kwa sisi watu wa bodaboda. Sisi watu wa bodaboda mara nyingi sana, unajua majanga yanakuwa yako karibu na sisi sana. Sasa inawezekana ukaja ukatokewa na majanga wakati mfukoni huna kitu, lakini serikali tayari wameshakuonyeshea barabara, wameshakuwekea mpango wa bima ya afya. Hii itatusaidia sana.
Ni mkutano ambao umehusisha serikali pamoja na viongozi wa dini, ambapo viongozi wa dini walipata fursa ya kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Nikiripoti kutokea Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.